Mtazamaji, tuangazie afya na maafisa wa afya katika kaunti ya Kiambu wameonywa dhidi ya kuwatuma wagonjwa nje ya hospitali za umma ili wapate huduma na dawa kwingine. Wakati huo huo, waziri wa afya kaunti ya Kiambu amewaonya wataalamu wa afya dhidi ya kuiba dawa na vifaa vya hospitalini na kusema atakayepatikana ataadhibiwa vikali kisheria.
Alipokuwa akiwasilisha vifaa vya matibabu vya thamani ya shilingi milioni 10 katika hospitali ya Thika Level 5, mkurugenzi mtendaji wa afya kaunti ya Kiambu, Daktari Mbuthia Maina, amesema wizara yake iko macho kuhusu shughuli za hospitali ya kaunti baada ya kilio cha umma kwamba wakati mwingine wagonjwa wanatumwa nje ya hospitali kutafuta huduma za kimsingi.
Madaktari wetu, tuko na madaktari wamesomea hii kazi na tuko na madaktari wazuri sana ambao wanajitolea katika kazi ya kuhudumia raia. Lakini katika kila pengo la hii dunia ukienda every grouping utapata hakukosangi mmoja ambaye pengine hapelekani na sisi.
Waziri huyo wa afya kaunti ya Kiambu amesema kuwa wale ambao labda wanashukiwa kuiba au kugeuza mali ya umma sio tu kwamba watapoteza kazi zao bali watashughulikiwa kisheria, akidai serikali ya kaunti kupitia gavana Wamatangi imejitolea kulinda mali ya umma.
Mimi kama waziri wa afya tukitambua yule ambaye hapelekani na sisi, kuna madawa na anaambia watu waende wakanunue madawa nje, huyo niachieni mimi. Mimi ndio nitakabiliana na yeye, naweza sema hana nafasi katika hospitali zetu katika hii wakati.
Daktari Mbuthia amesema serikali ya kaunti ya Kiambu imejitolea kutoa huduma za hali ya juu za matibabu kwa wakazi wa Kiambu, akisema amezipatia hospitali zote za umma vifaa vya matibabu.
Tumeleta madawa ya kutosha kuhakikisha kwamba magonjwa yote itahudumiwa kwa hii hospitali bila mtu yeyote kuambiwa aende akanunue madawa kutoka nje. Tumeleta, nimesema hapo awali kwamba tumeleta madawa ya theater, so wale ambao wanahitaji huduma ya theater madawa iko. Wale wako kwa wodi, wale wamevujika mikono, wale watahitaji kuwekwa plasta, wale watahitaji kuwekwa maji, wale watahitaji na wale wote hasa, wacha tuseme kuna zile tunaita non-communicable diseases kama high blood pressure, diabetes. Hiyo magonjwa yote madawa yake iko hapa.
Akisisitiza kuwa hakuna mgonjwa anayepaswa kutumwa nje ya hospitali kutafuta huduma au dawa. Daktari Mbuthia amesema wananchi wanaweza kupiga simu ya dharura ya kaunti iliyowekwa katika hospitali zote za umma watakapotumwa kununua dawa nje ya hospitali.
So watu wale wote wanaugua hiyo magonjwa sasa wakuja wakijua madawa iko na hatutatuma mtu yeyote, hakuna mtu yeyote anatakiwa kutumwa nje kununua madawa kama madawa sisi tumeleta kwa hospitali.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.